Mi nimekubali, sitosaidia tena watu.
Kama umenielewa sawa. Tatizo lako wewe unaniona mimi na roho mbaya sana. Lakini ungeelewa nini namaanisha, ungeachana kabisa na swala la kuwasaidia watu. Kwa sababu hao hao watu unaowasaidia leo ndio hao hao wanaweza kaja kukugeuka kesho. Na wakakuona tena wewe mbaya, wewe tena unafanya mambo ya ajabu hapa kijijini na ukanipa heka heka mimi. Ndio maana sitaki, acha kila mtu apambane na hali yake.
Sawa Loni, mi nimekubali. Na yote yale nilikuwa nafanya kwa ajili yako, kwa sababu hichi ni kijiji chako. Alafu ukiangalia tunaweza tukaishi wote hapa, ila haina budi kufanya unavyotaka wewe.
Sawa. Na hata hivyo nilikuwa sipati muda mzuri wa kuenjoy na penzi lako. Muda wote heka heka, mara umeenda kumsaidia huyu, mara umeenda huku. Mimi nimekuweka ndani wewe. Wewe ndio kioo changu. Natamani kila napoamka nikuone. Nikitoka nje nikirudi nikuone. Sasa nikitoka nje haupo, nikiingia ndani haupo. Achana na hayo mambo bwana ya kuwasaidia saidia watu. Wewe sio mtume. Wewe umekuja kwa ajili ya zawadi yangu mimi. Ah, twende nyumbani.
Loni ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake lafuta huzuni kwa sura. Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau. Upendo wake
Tandika Bagala Kiburugwa Kongowe kote gari linaenda ili. Njoo upande 200 tu, 200 tu umefika kote kule. Dereva kalewa, lakini gari inafika kwa Mpalange. Din din din. Hii gari unatembea angani, majini. Tandika unaenda kwa Mpalange, Ubungo, Mlandizi, wapi kule? Ninakwambia nikifika mimi, nikifika nitavaa ile shela langu la harusi, nitapendeza, nitakuwa mzuri, nitakuwa mzuri. Unanionaje? Naenda kule kwa bibi yangu. Bibi yangu akiniita akwambia, njoo mjukuu wangu, njoo. Unamjua mjomba yule alivyopika chakula chake kile kikubwa kikubwa, alikula chote chote. Yaani ama mimi mwanangu na manyanya sasa. Mimi siendi basi, mimi siendi, mimi siendi. Twende, twende. Yaani hapo nakwambia nitapendeza, nitakuwa mzuri, nitakuwa mzuri. Nitakuwa mzuri nakwambia. Naenda kwa yule mpenzi wangu. Akienda Ubungo Manzese bembe. Bem. Ubungo Manzese kote unaenda Chanika kwa Mpalange, kwa Mpalange. Kwa Mpalange.
Wewe, mimi nakutafuta kumbe upo huko. Sasa sikia, mimi nipike. Kwa hapo tuchange hela nikanunue vitu tuje tupike tule.
Hivi unachokizungumza unakielewa? Eh? Eti nimekuja huku, nimekutafuta, sijakuona, nataka unipe hela ya matumizi. Wewe, yaani mimi nikupe hela ya matumizi. Ina maana sasa mimi nimeoa sasa. Unaanza kunipa majukumu sasa kama baba mwenye nyumba sasa kwamba nimekuoa nikuhudumie. Mimi nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Yaani sio kupika tu. Yaani hata hapa nyumbani sikutaki. Alafu kitu kingine, hivi wewe unahisi mimi naweza kukuhudumia wewe?
Kwa sababu mimi swala kula hata siwazi. Naweza nikatoka hapa nikaenda kwa mjomba kule nikala, nikaenda kule kwa shangazi nikala, nikaenda yani na sehemu kibao za kula. Umeona? Ila kwa sababu wewe sasa, kwa sababu wewe mchawi mshirikina, watu hawakutaki, tunahangaika. Upiki kufanyaje? Na utahangaika sana. Kwanza mimi sitegemee. Hapa nyinyi nyumbani sikutaki, nataka uondoke bwana. Anza kuniletea misheria mimi sielewelewi. Hapa nyumbani nataka uondoke. Yaani hiyo tuchange hiyo ndo unanikela. Kwa nini sema tuchange? Yaani hiyo kuchanga mimi nichange nini sasa? Unakaa kwangu. Kwanza ingekuwa mtu mwingine unajua na akili, angekuwa anapika tu nakula. Angekuwa sio mchawi sasa, angekuwa anapika tu mimi nakula nalala. Hii upo kwangu. Alafu tena tuchange chakula. Wewe ona nichukuliaje bwana?
Kwa nini Edu maneno mengi hapo ya nini? Mimi nimekufuata kiustaarabu tu. Lete hela tuchange, sio utoe yote peke yako. Utoe peke yako una hela wewe. Nimekwambia tuchange, nikanunue vitu tupike tule. Unaniletea maneno mengi. Sasa sikia Edu, wewe ushazoea kula vya bure. Mimi nikienda kununua, baba ugusi. Sijui unanielewa? Na ukila unitembwa. Nimemaliza.
Sasa mimi nikuita mbwa mara ngapi? Wakati wewe mwenyewe jibwa. Wewe jibwa. Tena jibwa, jibwa koko. Hii, ingekuwa sio jibu ungekuja kukaa hapa. Maisha yamekushinda kwa kwenda hamna, unakimbilia hapa. Sasa na hapo tama. Kama mambo yako yenyewe ndo haya, eti na chakula unaninyima, nakwambiaje? Hapa utaama. Shenzi nini?
Nikajala hilo na Harmonize. Alafu mimi muda napika ubwabwa wangu tu yao inakuja. Hapa ailambi hapa ilambi. Cheti toto. Hapa wakija hapa. Hapati chochote hapa, tunakula sisi tu. Kula kula kula. Kula kula. Kula haraka. Mapenzi chenga. Yakikukuta unazalenda. Kwa mwenye chumvi yake hamna kabisa. Kula kula kula, we kula tu ushibe. Mimi sio lazima kushiba. Ushiba wewe tu hapa inatosha. Harmonize yule na Kajala wakija hapa, tukimaliza bwabwa wetu hapa hatuwapi.
Loni, naomba nikamsaidie yule, kwa sababu niliahidi kumsaidia. Hivyo na kuahidi itakuwa ndo mara ya mwisho.
Yaani unavyofikiri wewe kwamba mimi sipendi usaidie watu. Hapana. Mimi napenda sana usaidie watu. Lakini hawa watu ambao nawasaidia leo ndio hao hao wanaotegemea ule msemo watenda wema na uende zako. Na ndio wengine hao hao ambao walikuwa wanakusema vibaya.
Eti wanapendana. Unampenda hilo zee hilo. Wewe Harmonize hilo Kajala hilo zee hilo angala mpala mpala wake.
Sawa. Nenda kamsaidie. Mimi nisije nikawa chanzo cha wewe kukataa kumsaidia.
Harmonize njoo huku. Njoo huku Harmonize, njoo, njoo huku kwangu mimi hapa nitakupa vitu. Wewe usije wewe, aje Harmonize, usije wewe, usije. Njoo wewe, huyu asije toka. Mimi sikutaki wewe hapa. Toka, toka, mimi namtaka yule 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 Harmonize yule anamia. Ah, niache, niache, niache.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti.
Hivi itakuwa nimepatwa na nini? Maana toka nije ndo naamka sasa hivi. Mara mwisho nilikutana na yule dada, itakuwa yeye ndo sababu, na sijui ni nani yule.
Wakulu, nipo hapa mbele yenu. Naombeni mnirudishie nguvu zangu. Siwezi kuongoza kijiji changu bila nguvu zenu nyie. Najua sijatoa kafara kwa muda mrefu, lakini naahidi nitatoa kafara. Naombeni wakulu, mnirudishie nguvu zangu. Nashukuru sana wakulu. Naahidi nitaongoza kijiji changu vizuri. Hawa watoto ambao wananiletea dharau, nitawaonyesha jeuri kuwa mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki.
Wewe rudi hapa. Kwa nini unanikimbia? Kafuka, mimi sio chizi. Alafu hali ninayoipitia mimi siipendi, mdogo wangu. Ninadharaulika na watoto. Kafuka mdogo wangu, fanya mpango unisaidie. Mimi nimechoka hii hali. Watoto wananidharau. Yaani sina thamani, sina thamani kwenye hichi kijiji. Kwani nimemkosea nini mimi Mungu?
Usije kuwa unaniigizia ukalifanyia kama ulivyomfanyia mwanzo.
Kuna mtu anapenda maigizo ya design hii? Alafu mbona kama nao unanikataa? Sasa mimi nitaenda wapi?
Dadangu, nilikwambia bora ungebaki kwa mjomba, lakini hukutaka kunielewa. Umeona sasa hivi matatizo yanavyokukuta. Yote umejitakia wewe mwenyewe. Umeona sasa? Paka mimi unanisababishia matatizo. Ungenisikiliza, hayo yote yasingetokea.
Nenda kwa mjomba. Wewe ndio unatakiwa kunisaidia mimi. Kila siku anaambia nenda kwa mjomba, kila siku anaambia nenda kwa mjomba. Kama unataka kunisaidia acha bwana.
Hivi kapona kweli huyu? Huyu anaweza kuwa ananiigizia huyu. Siingie ndani.
Binti, umeamka? Hongera.
Kumbe wewe ndio umehusika kunifanya mimi nimesinzia muda wote. Nataka nikuulize swali alafu unijibu. Wewe ni nani? Na una mahusiano gani na familia yangu? Maana sikuelewi kabisa. Toka nikutane na wewe niingie ndani, nimesinzia mpaka muda huu ndo naamka.
Nataka ujue sababu. Sababu ni mdomo wako na kiburi chako. Labda kukupa ushauri wa bure. Punguza mdomo kwa watu usiowajua. Hiyo inaweza kukusaidia kuliko kila unayemuona kumletea mdomo. I swear.
Wewe ndio chawa alikuwa analingia. Ita anitambia, mimi naweza nikafanya sini nini? Unanitambia uchawi kwenye mji wangu. Sasa unauchoma, atajua mwenyewe sasa. Tuone kama atalingia nini sasa. Yaani hapa nishamkomesha.
Edu, nimekuvumilia sana, naona unanipanda kichwani. Kwa hili ulilofanya, siwezi kukuvumilia.